Wakuu wa wilaya ya Korogwe, Mkinga pamoja na Pangani wamemuweka kitimoto mkandarasi wa utekelezaji wa mradi wa umeme vijijini awamu ya tatu, yani REA, baada ya kushindwa kutekeleza mradi huo kikamilifu kwenye maeneo yao na hivyo kuibua maswali mengi kwa wananchi. Wakizungumza na wanahabari mara baada ya kikao maalum kilichofanyika wilayani Mkinga mkoani Tanga na kudumu kwa zaidi ya masaa 3, ikiwahusisha wakuu wa wilaya hao pamoja na wabunge na mkurugenzi wa REA, wamesema kuwa mkandarasi huyo ameshindwa kufikia mafanikio kwa takriban miezi 12, ambapo amebakiza miezi 8 tu mkataba wake kukamilika, angali amefikia asilimia 8.5 ya utekelezaji wa mradi huo kwenye wilaya hizo. Aidha, mradi huo utapeleka umeme kwenye vijiji 54 kwa wilaya ya Korogwe, 25 kwa wilaya ya Mkinga na vitatu wilayani Pangani, ambapo utaigharimu serikali takriban shilingi bilioni 22 hadi kukamilika kwake.
Mkandarasi huyu anashughulikia upelekaji wa umeme katika vijiji 54 vya wilaya ya Korogwe, vijiji 25 katika wilaya ya Mkinga na vijiji vitatu katika wilaya ya Pangani. Na kwa ujumla wake mkandarasi anaendelea vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo machache ambayo tumeyabaini kwamba mkandarasi anasuasua, na maeneo hayo tumeshatoa maelekezo, na maelekezo ambayo yametolewa ni kwamba kuanzia leo aende akaongeze idadi ya nguvu kazi alionayo, kwa kuwa kazi hii ameshatumia zaidi ya miezi 12, na kwa wilaya hizi tatu ametekeleza kazi kwa asilimia 8.5. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 8 iliyobakia, ni ukweli kwamba akienda na mwenendo huu anaokwenda nayo hataweza kumaliza mradi kwa wakati. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa viongozi wa REA, kiongoza na mkurugenzi wa REA, awasimamie kwa karibu sana mkandarasi huyu, na yale maamuzi yote tuliyotoa kwenye kikao hiki yaende kutekelezwa kwa vitendo na sio kwa maneno.
Kikao hiki ni matokeo ya ahadi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na mkandarasi lakini zilikuwa hazitekelezwi. Kwa hiyo leo tuliitana ili kupata majawabu ya tunakwendaje huko mbele ya safari, ili tuhakikishe ahadi iliyotolewa na serikali kwa wananchi ya kuwapelekea huduma ya umeme inatimizwa bila kigugumizi chochote. Sasa leo tumezungumza mengi, lakini nataka mfahamu tu kwamba utekelezaji wa mkandarasi huyu sio mzuri. Leo tunapozungumza, utekelezaji wa kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo ulipaswa kuwa ni zaidi ya asilimia 60. Lakini kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, leo hii tunapozungumza ni asilimia 8 tu za utekelezaji ndio zimefanyika.
Huu mradi kwa mkoa wa Tanga, huyu mkandarasi anatekeleza mradi kwenye wilaya ya Korogwe, Pangani pamoja na Mkinga. Jumla ya vijiji ambao watavifikishia umeme ni 79. Vijiji 79, vijiji 54 viko wilaya ya Mkinga, vijiji viwili mwanzo vilikuwa vitatu lakini vimepungua viwili viko wilaya ya Pangani, na kwenye wilaya hii ya Mkinga kuna vijiji 20, mwanzo vilikuwa 25 lakini vimepungua sasa hivi viko vijiji 23. Kwa hiyo Korogwe 54, Mkinga 23 na Pangani viwili, ukijumlisha unapata vijiji 79. Ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unatumia pesa za serikali na gharama ya mradi wote ni karibu bilioni 22 ambazo mkandarasi atalipwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo baada ya kuona amesuasua kwa muda mrefu na kupokea malalamiko ya waheshimiwa wabunge, tumeamua tuje tukae naye na tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi katika kufanya mradi utekelezwe kwa haraka. Jambo la kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi wa mradi. Bado tumeona vifaa vingi viko chini. Leo tumeweza kuongea mpaka na wazalishaji wa nguzo na wametuahidi kwamba nguzo ziko tayari, wanatakwenda wakafanya ukaguzi ili zianze kuja. Kwa hiyo tumekubaliana nao kwamba kuanzia wiki hii vifaa vya mradi vianze kuja. Lakini zaidi ya hayo tumekubaliana nao pia, hili sasa ni maagizo.
Tumewaagiza kwamba kuanzia sasa hivi kila mwezi angalau wawe wamewasha vijiji 10 katika loti yao. Mkandarasi akishindwa kutimiza wajibu wake kwenye mkataba wa sasa hivi, asitegemee tena atakuja kupata kazi za upelekaji wa umeme vijijini kupitia wakala wa nishati. Hiyo tumeshawafahamisha wakandarasi wote na wanajua. Na kuanzia sasa hivi kwenda mbele, kandarasi mpya zitatoka tu kwa wale wakandarasi ambao pamoja na kuangalia uwezo wao wa kiufundi, uwezo wao wa kifedha, bid price, tutaangalia performance yao kwenye miradi yetu ile ya nyuma na hii inayoendelea. Mtu yeyote ambaye yuko behind shadow hawezi kupata kandarasi mpya.